Mtazamaji, karibu na ukaribie, karibu kaa chini na utulie, karibu hadithi nzuri ya michezo ni kusimulie, karibu karibu mno, uzuri na urembo wa uwanja mpya wa Benjamin Mkapa ni kuelezee. Karibu karibu mno, karibu karibu sana, karibu karibie, karibu chini na ukae na utulie, namna ni kuonyeshe nini kinachoendelea kwenye ukarabati wa kiwango cha HD, kiwango cha nyota 5 cha uwanja huu, uwanja bora, uwanja wa kisasa, uwanja wa kumbukumbu ya rais wa awamu wa tatu, uwanja uliopewa jina la Rais Benjamin William Mkapa ambaye kwa sasa ni hayati, hatunaye tena kwenye uso wa dunia, aliyefariki na kuzikwa kule katika kijiji alichokuwa na asili nacho cha Lupaso kule kusini. Hivyo ndivyo ambavyo unachokiona kinaendelea kutokea. Huu ndio uwanja wa Benjamin Mkapa ambao siku ya Jumapili utakutana kwenye mbungi, kutapigwa mbungi la dume, itapigwa mbungi dume, mbungi la kufa people. Mnyama Simba Lunyas watakuwa wakitafuta nafasi ya kuongoza kundi A shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine ya kutoka nchini Algeria. Siku ya Jumamosi nimekuibia siri, wa Algeria wengine MS Alger watakipiga dhidi ya Yanga katika nyasi hizi hizi, nyasi ambazo hizi unaweza kuziangalia kwa kawaida, lakini ni nyasi zitakazobeba mateso makubwa kwa wageni hawa ambao watakanyaga ardhi hii ya Dar es Salaam Tanzania. Basi siku ya Jumapili itakuwa ni zamu ya wana Lunyas, boli kunyasi, boli kutembea, ambao watakuwa wanakipiga dhidi ya Constantine kutoka nchini Algeria, ambako ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga alikufa goli 2-0 dhidi ya MS Alger, lakini pia Simba naye siku iliyofuata alikufa kwa goli 2-1 dhidi ya Constantine. Hivyo hapa ndipo ambako kuna eneo la kisasi kwa klabu mbili za Dar es Salaam Tanzania, Simba Sports Club, shirikisho Yanga, klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Hiyo ni siri ambayo imebebwa na Fadlu Davids ambaye tayari amekwisha waita wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba waje na kujitokeza kwenye uwanja huu kushuhudia nini ambacho kitakwenda kutokea. Hivyo ndivyo unavyoonekana uwanja huu ambao umebeba hatima ya klabu ya Simba pamoja na Yanga kwenye nafasi zao kwenye mashindano ya Afrika. Tayari klabu ya Simba imefuzu kwenda shirikisho, lakini inajulikana wazi ukiwa nafasi ya pili utakwenda kupangwa na timu ya nafasi ya kwanza. Wakati mwingine unaweza kukutana na timu ambayo ikakusurprise kutokana na ubora wao kwenye makundi waliotoka. Hivyo ukiwa nafasi ya pili, athara yake nyingine ama athari nyingine unayopata ni kwamba utakwenda kuanzia mchezo wako wa kwanza hatua ya robo finali uwanja wa nyumbani na utakwenda kumalizia ugenini. Tunajua mpira wa Afrika una songo mbingo nyingi, kwa hivyo ukipata nafasi ya kuanzia nyumbani usipofanya vizuri, tafasiri upo kwenye mazingira mabaya na magumu ya kwenda kumalizia ugenini na kwenda kuondolewa kwenye mashindano. Hivyo klabu ya Simba anahitajika kushinda mchezo dhidi ya Constantine ili tu aweze kwenda kuongoza kundi A kwa alama 13, alafu mchezo wa hatua ya robo finali atapewa timu yoyote kutoka kundi lolote ambayo timu hiyo itakuwa ipo kwenye nafasi ya pili, na kwa sababu itakuwa nafasi ya pili, tafasiri kwamba itampa nafasi ya Simba kuanzia ugenini alafu kuja kumaliza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni fursa nyeti na adhimu na adimu ambayo wanaipata timu ambayo anaongoza kundi. Hivyo mchezo wa Jumapili Simba dhidi ya Constantine, mchezo wa hatima ya klabu ya Simba kuamua kujiweka kwenye mazingira sahihi na rafiki kuelekea hatua ya robo finali ya shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe siku ni Jumapili, majira ni saa 10 jioni, tutakwenda kumshuhudia hapa Leonel Cristiano Ateba akiwa pamoja na Mukwala, akiwa pamoja na Joshua Mutale, akiwa na kina Kibu Dennis, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, wakina Auha, Deborah Fernandez na vyuma vingine vitakuwa vikienda kutafuta na alama tatu muhimu, alama tatu za kisasi na alama tatu za kumweka kwenye mazingira rafiki ya kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali akiwa anaongoza kundi. Hichi ni kitu cha kuzingatia sana kwa klabu ya Simba na wamekuwa kikifanya mara nyingi kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kwa sasa hakika umeboresheka na umeboreshwa kwa kiwango cha juu. Pongezi kwa serikali chini ya Rais Samia Suluhu, lakini pongezi pia kwa viongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mzee Kabudi ambao pia Mwanafei pale ambao wamekuwa mstari wa ndwele.
Kuipambania brand ya uwanja huu kurudi katika hali yake iliyo bora. Kuna wakati uwanja huu ulififia ubora wake, lakini kwa sasa hakika Constantine wataukuta uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umeandaliwa kama kisu cha mkwezi ili kwenda kuwafyekelea mbali na kuhakikisha klabu ya Simba inapata alama tatu muhimu na kuongoza kundi lake. Nani anakataa? Nani anabisha kwamba klabu ya Simba haina ubavu wa kulipa kisasi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao mara kwa mara wamekuwa wakifanya unyama wao na kudhihirisha kwamba wao hawana jambo dogo. Ukitizama namna ambavyo viti vimekaa vizuri uzuri, inakupa picha kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni ngoma nagwa, waje wao waondoke wao. Mnyama Simba atakuwa anamkaribisha Constantine, lakini pia Jumamosi wananchi da Young Africans Kuala Lumpur Malaysia watakuwa wanawakaribisha MS Alger hapa hapa. Kama wao walishinda kwao, Constantine akimfunga Simba na MC Alger akimfunga Yanga, basi wanakuja kwenye tanuru la moto na wao kuna mazingira makubwa wakaiona chungu ya kivuno. Wanasema tamu ni tamu ukiwa tamu, lakini siku ukipewa tamu kwenye njia ya chungu ni chungu sana. Siku ya Jumamosi wananchi Yanga watakuwa waking'ata dhidi ya MS Alger hapa, alafu siku ya Jumapili ndugu zao club ya Simba watakuwa katika uwanja huu huu waking'ata shuka dhidi ya Constantine. Hawa mabwana wawili wanatoka nchi moja Algeria, na hawa mabwana wawili Simba na Yanga wanatoka nchi moja Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo. Ngoma itaumana. Cha kufanya ni kile kile kwa shabiki na mwanachama klabu ya Yanga na Simba, nunua ticket uje uisupport timu yako ili iweze kufanya kile ambacho unaamini wana uwezo wa kukifanya mara nyingi zaidi. Tazama mandhari ya uwanja alivyokuwa ng'ari ng'ari, uwanja umekuwa mzuri.
Sike njoo kwanza. Sema na ungemwambia ungemdanganya, maana ukifanya kitendo na wewe.
Hili lengo letu na ushauri wetu kwamba tuendeleze utajiri wa walimu na walimu wakisha kupatikana ili tuwe pamoja na walimu wa halmashauri vile vile nao wanajua kwamba mchezaji huyu ana yenu na mchezaji huyu ana. Kwa hiyo tunaona kwamba wale walimu wa halmashauri
Eh?
na sasa hivi michezo watoto
Unasema?
Yanga, MC Alger, Simba, Constantine. Hadi wakati mwingine, Jejao Isike Fred the El Capitano.